Asante kwa kuendelea kwa nasi na karibu tuangalie kurasa za mbele katika magazeti mbalimbali, nini ambacho kimeandikwa hii leo, na ikiwa ni Januari 22, moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi kubwa likisema Malasusa asema uchaguzi mitaa uwe wa mfano, atoa ombi maalum kwa Rais Samia, asema ukiendeshwa kwa uadilifu na uaminifu wa kutosha, uchaguzi mkuu utakuwa wa amani. Na amenukuliwa akisema, ombi langu kwako wewe binafsi na serikali kwamba tunamuomba Mungu tufanye uchaguzi huu wa serikali za mitaa uwe uchaguzi wa mfano katika taifa letu. Na ndilo jambo kubwa hapo, na aligusia pia masuala kadhaa ikiwemo swala la malezi ambayo pia Rais Samia aligusia, masuala ya vijana na ndoa.
Ndoa. Pale tena pale ilipotolewa takwimu bwana, 50% ya vijana ambao wanatakiwa kuoa au kuolewa bado hawajafanya hivyo. Yaani nusu ya vijana Tanzania ambao wanatakiwa kuoa au kuolewa hawajafanya hivyo. Si sauti inatosha au bado iongezwe?
Ni jambo ambalo limekuwa likielezwa na kama ambavyo pia Rais Samia amewekea msisitizo katika hilo.
Lakini tukumbuke pia kuna ile wanasema ukioa mapema unaishi
Inakupa muda mrefu pia wa kuishi.
unaishi muda mrefu. Haya bwana. Sasa sijajua kwa nini unaishi muda mrefu.
Kuna uhusiano gani kwenye hapo? Basi tutakuwa na mjadala hapa kwenye kipindi cha Hello Weekend bila shaka kuzungumza kwa kina kuhusiana na hilo.
Haya bwana. Haya mambo bwana yananishawishi sana. Nashawishika sana. Inabidi nichukue hatua.
Kuchukua hatua.
Kuchukua hatua muhimu bana.
Sio tu kusikia, lakini alizungumza pia Rais Samia katika hotuba yake jana, aligusia mambo mbalimbali, aligusia pia swala la maafa yaliyotokea na uharibifu wa miundombinu na nyumba kwa baadhi ya wakazi wa maeneo kama vile Dar es Salaam kutokana na mvua, lakini aligusia pia kuhusiana na ushiriki pia wa wanawake na wanaume katika shughuli mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Akasema wanawake idadi yao inakuwa ni kubwa, sasa vijana wale wa kiume hawaonekani.
Kabisa. Sasa ulivyozungumzia mvua hapo bwana, mimi sasa hivi nikiamka cha kwanza mimi nikachungulia pale nje nione kwamba kale kagari kangu kapo.
Mfano
Nikasikia bwana mmoja alalamika mtandaoni kwamba ameokota gari afu akamnyang'anya. Sasa mimi huwa nilivyoona pia sasa kule ya kwangu ni so uchungulie kwanza kama chombo chako cha usafiri kipo bwana.
Au vipi? Kishaenda.
Sasa ukishaona kwamba chombo chako unachomiliki inabidi kiwe yani ule uimara wake ule ile nguvu yake ile bwana, kwenye hizi mvua inakuwa changamoto kidogo. Sasa hivi bwana unaweza ukapita barabarani ukafikiri unapita kwenye bwawa, kumbe ndio barabara hiyo.
Ni taarifa nyingine ambayo ipo hapa, mvua zaendelea kuleta majanga ya Dar es Salaam na mikoani kama kule Arumeru, Arusha. Tumeona pia hilo na hatua pia zikiwa zinachukuliwa na wakazi wengi wakiomba hatua zichukuliwe kwa haraka ili kurudisha hiyo miundombinu. Simulizi mauaji ya dereva bajaji na simu ya waponza wauaji ni simulizi ambayo utapata katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini puto la msaidia apungua kilo 50 na uzito uliopungua ni sawa na wastani wa kilo 4.16 kila mwezi, hali iliyosababisha wanaomjua. Taarifa ikiendelea hapa kwa kina.
I say, amepambana, kilo 50 zimekata, sio mchezo.
Kwa muhtasari tu kidogo.
Kwa najiuliza mimi zikipungua kilo 50.
Utabaki na nini sasa?
Abaki na nini sasa?
Na tukumbuke
Sasa huyu bwana yeye kapungua kilo 50. Sasa nimejiuliza alikuwa na kilo ngapi? Yaani kapungua kilo 50.
alikuwa na kilo takriban 150 kwa mujibu wa taarifa, utaipata hapo kwa kina. Lakini nakumbuka pia huduma hizi zilivyoanzishwa ni kwa watu ambao uzito wao ni zaidi ya kilo 100, ambao sasa wanakuwa kwa wastani mkubwa wamefikia hatua ile ya uzito uliopitiliza.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo safari yake hiyo, na watu walisemaje bwana, lazima kama hujamuona kwa muda huja kumuona baadaye utaona mabadiliko makubwa.
Ndio. Utashangaa. Lakini ndio hivyo teknolojia hiyo, mambo yanapatikana hapa hapa Tanzania. Haya, tukiachana hiyo tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya gazeti la Mwananchi. Sasa tutazame Habari Leo kubwa, Samia Asema tutathmini migogoro ya ndoa, ataka watoto wapate miongozo ya dini pamoja na maisha, aagiza pia wa mabondeni wahame kuhusiana na mvua za Dar es Salaam zinazoendelea kunyesha. Ni jambo ambalo pia tumetoka kulijadili hapa muda si mrefu. TAMISEMI ya msimamisha DED na CCM ya onya madc. Madini yaja na mkakati kushirikisha vijana, lakini Ummy arudia marufuku kuzuia miili ya marehemu. Kama alikuwa anadaiwa hospitali ni marufuku kuzuia mwili wake. Acha kwanza mwili ukazikwa, alafu michakato mingine itaendelea baadaye. Wakuu NAM kukubaliana kuimarisha uwekezaji, na utakuwa na mjadala huu hapo baadaye kidogo. Papa Francis amwalika Vatican Rais Samia, ziara ambayo itafanyika hivi karibuni. Gridi ya taifa yaanza kupokea kilowati 100 bwawa la Nyerere. Basi habari njema hizi bwana. Maana jana mimi kabla ya mechi ya Taifa Stars umeme ulikatika, kwa hiyo nikashindwa kuangalia mechi kwenye TV, ikabidi ni stream kwenye mtandao. Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya habari leo.
Naam, Nipashe kubwa tutajuta ndilo ambalo limeandikwa hapo.
Naam, tutajuta mmomonyoko wa maadili wa mshtua rais, awapa kazi viongozi wa dini. Papa amwalika Vatican. Mafuriko Dar es Salaam asimulia maji yalivyochukua uhai wa mtoto wa jirani yake. Ni moja ya madhara ambayo pia yanapatikana katika mvua hizi zinazoendelea kunyesha. Ummy asema ole wao watakaozuia maiti kisa deni hospitali. Makonda amtaka kigogo wa CCM akabidhi nyumba aliyonyang'anya. JWTZ yaonya askari wake unyanyasaji wa kingono. Wazazi waliolipa michango shuleni kurejeshewa fedha zao. Ni wapi huko? Utafahamu zaidi katika ukurasa wa 3, na wakati tunahitimisha tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone kuna nini baada ya Nipashe. Sasa tazame Majira.
Papa amwalika Rais Dr. Samia Vatican. Samia asema nachukulia uchaguzi wa mitaa kwa uzito mkubwa, na viongozi watatu wa juu kufanya ziara nchini. Makonda amwacha njia panda dead. Ni miongoni mwa yale ambayo utayapata katika gazeti hili la Majira. Tugeukie sasa gazeti la Uhuru baada ya Majira kubwa ikisema Rais Samia aagiza viongozi wa dini kusimamia maadili, diplomasia ya kimataifa yazidi kung'ara, viongozi wa China, Cuba, Poland kutembelea Tanzania na Rais Dr. Samia kuzuru Indonesia, Norway pamoja na Vatican. NAM yaazimia kuimarisha uwekezaji kukuza uchumi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa asema hivyo akiwa katika mkutano huo kule Uganda, na tutakuwa na mjadala wa kina hapo baadaye. Lakini mkurugenzi Pangani asimamishwa kazi.